Tuna changamoto kubwa kwenye sekta ya utalii. Mimi ninawaahidi kama kijana mwenzenu, tutakwenda kufumua sheria na sera zinazosimamia sekta ya utalii ili kutoa nafasi zaidi kwa vijana wa Kitanzania kunufaika na sekta ya utalii. Leo hapa unaambiwa kijana akitaka kutumia fursa ya utalii ili apewe leseni awe na Land Cruiser, gari moja inauzwa sio chini ya milioni 120. Huyo kijana pesa anaitoa wapi? Mungu akinijalia nikiwa rais wa nchi hii, kijana yeyote anayetaka kuanzisha kampuni ya utalii, kipengele cha gari la milioni 120 tunafuta, na pia tutaweka utaratibu wa kijana yeyote apate gari sio la milioni 120 tu, akitaka la 200 apewe, akitaka la 300 apewe, atuletee business plan namna gani ndani ya miaka 10 anaweza akalipa deni hilo. Alete business plan, alete business. Dunia inaishi na mawazo, dunia haishi na mali. Leo duniani ukiwa na wazo wewe ni tajiri, dunia ikilikubali hilo wazo. Kwa nini tuwe na mawazo ya kuanzisha makampuni ya utalii, fursa kedekede, tushindwe kwa sababu sisi ni watoto masikini? Nitatunga upya sheria ya utalii, nitatunga upya sera ya utalii, nitaondoa kipengele cha hitajio la gari, lakini pia ninawaahidi vijana wenzangu, unataka kuanzisha kampuni ya utalii, unataka gari moja, mbili, 10, 20, iambie serikali itakupa. Lete business plan ya kuonesha namna gani utafanya biashara na namna gani utalipa hilo deni, kama ni miaka 10, kama ni miaka 15, kama ni miaka 20, tuelezane, tutapeana magari. Ninawaahidi vijana wenzangu Arusha, tutakuwa na mfuko maalum wa kukuza mawazo ya kibiashara ya vijana. Mfuko huo sio tu kwamba utakuza mawazo, lakini utayaendeleza na kuyalinda mawazo hayo. Haya niliyosema, magari, unataka magari 10, unataka magari 20, ni kwenye mfuko maalum wa kulinda mawazo ya kibiashara ya vijana wa Kitanzania na kuwezesha mawazo hayo ya kuwa. Ukitaka kujenga vyumba, njoo serikali ya CHAUMMA itakayokwenda kuiongeza itakupa mtaji, jenga vyumba, tuoneshe unakojenga, tuoneshe business plan, utalipa miaka 5, utalipa miaka 10, pesa zitatoka serikalini na bila ya riba yoyote. Uwezo huo kama taifa tunao, hatujaamua. Matokeo yake tunacheza na fursa alizotujalia Mwenyezi Mungu, vijana wanazidi kukosa ajira, wimbi la ajira linakuwa kubwa, umaskini wa kipato unaongezeka, usalama wa nchi unakuwa hatihati. Naomba masela wenzangu wa Arusha, naomba kote ninakopita washikaji wananiambia huu ni mwaka wa masela, tumechoka kutuma watu wasiotujali. Msela mwenzetu, nenda kiti cha urais tukakikalie masela mwaka huu, tuone hii nchi inashindikana.
Naitwa Jumanne Huseni, mkazi wa Morombo, Olasiti. Nimesikiliza sera ya Salum Mwalimu, mgombea wa rais Tanzania kupitia CHAUMMA. Sera yake ni nzuri kuhusiana na utalii, vijana tunateseka. Mimi mwenyewe ni mpanda mlima, lakini kwenye changamoto tuliokuwa naye sisi vijana wa Arusha ni kwamba hatuna mtu wa kutusapoti. Sera yake ni nzuri kama itatekelezwa kwa ipasavyo, vijana tukanufaika na hichi anachozungumza mgombea huyu, itatunufaisha wa sekta ya utalii sasa, sababu vijana wengi wa Arusha wanategemea sekta hiyo. Ila kwa sisi wa Tanzania tunaweza tukawa tunaongea kwa maneno, ila utekelezaji unakuwa mdogo, vijana tunateseka, hawana ajira. Kwa ujumla tunateseka, utekelezaji unakuwa mdogo. Ila tunaomba kama serikali iliyokuwepo madarakani ingefuata matamshi ya huyu mgombea wa rais wa CHAUMMA, ikatafuta ushirikiano, wangeitekeleza hii kwa upasavyo, vijana tungenufaika kwa ipasavyo jinsi tunavyohitaji. Tunateseka mtaani, hatuna ajira, wengi wao